Sisi tumekula kiapo ya kwamba tutafanya vizuri zaidi ya wanafunzi waliotutangulia, na mwanafunzi wa mwisho atapata 1.7.
Karibu Ziba Sekondari.
Shule ya sekondari Ziba ilianza rasmi mwaka 2000, ikianza na kidato cha kwanza, ikiwa ni shule ya kata ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi. Ilianza kutoa wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2003. Kwa hiyo iliendelea hivyo mpaka kufikia mwaka 2019 ndio ikawa imepata usajili rasmi wa kuwa na A level. Kwa hiyo intake ya kwanza ya wanafunzi wa A level ilianza mwaka 2019.
Kihistoria hii ni shule ya kata, yaani ni shule iliyoanza kujengwa kwa utashi wa wananchi, na kishapo baadaye serikali ikawekeza nguvu zake.
Na niseme tunaposema za wananchi, maana ni zile zilizokuwa za kata zimejengwa na wananchi walivyoamua kwenye kata zao, lakini baadaye walipoona zimekuwa wakaziongezea madarasa ya kidato cha 5 na cha 6. Kwa maana yake ni shule zilizotokana, yani shule za wananchi ambazo sasa zimekuzwa kuwa shule za A level,
Shule ya kata iliyopindua meza kibabe na kubadili ubao wa matokeo kwa kuwashangaza wengi.
ambazo sasa Ziba kwa mwaka huu imeongoza zaidi katika shule za wananchi. Kwamba yenyewe ili na ukumbuka kwanza niseme hii ni bachi yake ya pili, kwa sababu form 6 ya kwanza kwa Ziba ilikuwa mwaka 2021. Kwa hiyo form 6 ya pili ndio mwaka huu 2022, ambapo ilikuwa na watahiniwa 74. Katika watahiniwa 74, watahiniwa watatu tu ndio wamepata division 2, lakini 71 wote wamepata division 1, na matokeo haya ndio yameifanya iwe shule ya 10 kitaifa katika shule 644 zilizokuwa na watahiniwa zaidi ya 30 kitaifa. Lakini tuna shule jirani ya sorry, au kabla sijaenda shule jirani hiyo hiyo Ziba, ulinganisha matokeo haya na mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa na watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 61. Katika 61 wanafunzi 35 walipata division 1, wanafunzi 29 walipata division 2 na mwanafunzi mmoja alipata division 1. Sasa amini mwanafunzi mmoja ndio alipata division 3. Sasa hakuna 3 kabisa mwaka huu, na hizo 2 kutoka 29 ndio zimeshuka mpaka 3, lakini 1 kutoka 35 zimepanda kwenda mpaka 71.
Huwezi amini, Ziba ni moja kati ya mamia ya shule zilizopo nje ya miji, mbali na makao makuu ya wilaya na mkoa. Yaani ni kusema Ziba ni moja ya shule zilizopo vijijini.
Kuwepo kijijini au kuwepo mjini, hiyo si tija. Kitu cha msingi ni mshikamano wa pamoja wa staff husika, kuanzia uongozi wa shule na walimu. Ule mshikamano, mkiwa mko pamoja, mnakuwa na kauli moja, mnakuwa na uwezo wa kupanga mikakati na kuweza kuisimamia, mnakuwa na uwezo wa kuweka malengo na kuweza kufikia matokeo mazuri. Kwa hiyo kilichotufikisha hapa ni mshikamano wa pamoja, ni kuweka malengo na kuweza kuyasimamia. Kila mmoja anakuwa ni sehemu, anajiona kwamba ana deni la kuifanyia taasisi yake. Lakini si hilo tu, vijana pia nao tuliwaweka katika misingi bora ya kizalendo, tuliwajenga wao wazalendo kwa shule yao. Kwa hiyo katika zile discussion zao katika masomo yao, baada ya kuwa tumemaliza syllabus, tuliweza kuwaandaa kwa ajili ya mitihani. Kwa hiyo tuliwajengea msingi wa kuona kwamba kila mmoja anapaswa kuwa mzalendo kwa shule yake. Kwa hiyo walisimamiana kuona kwamba katika makundi fulani leo hayupo au fulani muda huu hayupo, yuko wapi na anafanya nini. Katika group discussion zile au katika makundi tuliyopanga kwa ajili ya kujisomea, tuliwaambia kabisa, endapo mmoja atafeli katika grupu hili, sisi tunawabana wote. Ni kwa nini mwenzenu anafeli wakati mko naye? Lazima tujue. Kwa hiyo tulivyoona kuna dalili ya kusuasua kwa mwanafunzi, tulimfuatia kwa karibu kujua ana mambo gani ambayo yanamsababisha asifikie malengo. Kama ni matatizo ya kifamilia nyumbani, waliweza kusema. Kama matatizo ambayo yanamkumba hapa shuleni, waliweza kusema. Kwa hiyo tuliweza kutatua changamoto zile, wakajikuta wote ni wamoja. Lakini pia katika mikakati tuliyoweka ni kutoa majaribio, mazoezi mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa mazoezi mengi na kusahihisha kwa wakati kama timu kimasomo.
Kwa hiyo kama ni somo la Kiswahili, walimu wa Kiswahili wanasahihisha zile kazi. Kama ni history, walimu wa history wanasahihisha zile kazi. Sambamba na hilo pia wanafunzi nao tuliwapa muda, kwa sababu tuliwapa maswali mengi ya kujadili na wao walikuwa wanasimamiana katika magrupu, kwamba grupu A linaweza likatoa jaribio kwa grupu B na wakalisimamia mpaka mwisho. Then wanakaa pamoja, wanafanya masahihisho na kujadili kosa tumekosea wapi, tumefanya nini. Kwa hiyo mimi na imani kuwa kijijini sio kigezo cha kuwa wa mwisho. Na imani hata katika matokeo yao umeona kuna shule zile katika mazingira mazuri kabisa, miundombinu mizuri kabisa, wapo karibu na makao makuu ya wilaya au mkoa, lakini katika 10 bora hawajaonekana.
Pamoja na mambo mengine mengi tuliyojifunza kutoka Ziba, huwezi kuziweka mbali juhudi za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu na kujali maslahi makubwa ya watumishi.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba kote huku kumewezekana kwa sababu ya uboreshaji wa mazingira ya kusomea, na kimsingi imeleta tuseme kwamba imewafanya vijana wetu sasa wapandwe na mori, na tunawaambia kwamba mwaka kesho katika shule zetu hizi hali mtakayoiona si ya kawaida, si ya kawaida kwa sababu wameona wale kaka zao dada zao wanavyoondoka vizuri, lakini pia na wenyewe wanavyoendelea kufurahia mazingira mazuri ya kusomea, kwa sababu unapokuwa na mahali ambapo wanafunzi wako level ama wako level, then wako katika mazingira magumu, wanakaa chini, wanarundikana kwenye vyumba vya madarasa, kimsingi hawezi kusoma vizuri. Sasa unapokuwa unaboresha mazingira kuanzia shule ya msingi ukaja O level, maana unapotoka O level na wamepata maarifa ya kuwatosha kwa sababu wana mazingira mazuri ya kusomea. Kwa hiyo wanapokwenda A level already wameshakuwa na msingi mzuri ambao umepatikana kwenye mazingira mazuri. Kwa wenzetu wa A level sasa inawia walao wanapoweka na jitihada zao na maarifa waliyopata vijana wetu kufanya vizuri zaidi, kwa sababu sio kazi nyepesi kama nilivyosema kuwa na division kutokuwa na division 0 mkoa mzima, alafu na kuwa na division 2, I mean 4 mwanafunzi mmoja serikali na wawili nani government, ni kazi kubwa. Kwa hiyo niseme kwa kweli serikali sasa inavuna uwekezaji mkubwa iliyoweka.
Wanafunzi kujituma pamoja na walimu ni kutokana na mazingira au miundombinu ambayo kwa kiasi kikubwa imeboreshwa na serikali. Serikali imewekeza sana miundombinu ya shule. Kwa mfano, mpaka sasa hivi serikali ishajenga mabweni ya kisasa makubwa 4. Kwa upande wa wasichana kuna mabweni mawili na kwa upande wa wavulana kuna mabweni mawili ambayo kapasiti yake kila bweni inachukua wanafunzi 80. Sambamba na hilo pia kuna hosteli ndogo ndogo kwa ajili ya wanafunzi wa O level. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi wa O level pia ambao wanakaa hosteli, wanakaa hapa shuleni. Kwa hiyo mazingira hayo ndio yanayotupelekea angalau kuweza kuinua ufaulu wa wanafunzi. Lakini matokeo ya chanya pia yanasababishwa na uboreshaji pia wa miundombinu ya madarasa. Kwa mfano, mwaka jana tulipokea fedha milioni 60 kwa ajili ya madarasa ya Uviko. Kwa hiyo tukafanikiwa kujenga vyumba vitatu vya madarasa na ofisi. Kwa kiasi kubwa pia tumeongeza furniture, yani meza na viti, madawati kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo at least msongamano wa wanafunzi madarasani umepungua, lakini sasa huu msongamano utaongezeka kutokana na kasi ya ufaulu wa shule. Unajua shule inapofaulisha vizuri, wazazi wengi wanakimbilia. Kwa sasa hivi changamoto tulionayo kubwa ni wazazi wengi kuomba nafasi Ziba. Mabweni yamejengwa ya kutosha hayo manne, mawili kwa kila jinsia, lakini bado yanaonekana hayatoshi kwa sababu ya wimbi la wazazi kutaka kuleta wanafunzi Ziba. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa kuliona swala hili la kuboresha na kuongeza miundombinu. Sio madarasa peke yake, lakini tulikuwa na majengo ya maabara ambayo yalijengwa tangu mwaka 2010 lakini akawa hayakukamilishwa. Lakini mpaka sasa hivi kuna vyumba viwili ambavyo vimeshakamilishwa tayari kabisa kwa matumizi.
Ni kweli, kwa wale waliowahi kuifahamu Ziba miaka miwili nyuma, leo wanakiri kwamba kuna mabadiliko makubwa.
Kwa majina naitwa Titus Michael Chugu, nimesoma shule ya sekondari Ziba kuanzia mwaka 2006 mpaka 2009 nikamaliza kidato cha 4.
Toka nasoma mpaka sasa ni kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu nimemaliza form 4, nimeenda nimesoma, nimeendelea na vyuo, nimerudi sasa ni mwalimu, sio mwanafunzi tena. Kuna mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia tofauti na sasa, mwanzoni kabisa spirit ya wanafunzi kusoma ilikuwepo, lakini sasa hivi spirit ya kusoma wanafunzi imeongezeka zaidi, kwa sababu ukiangalia matokeo 2009 yanataka kufanana na matokeo 2018, lakini matokeo 2022 sasa ya form 6 ni matokeo chanya, matokeo makubwa zaidi ya miaka iliyokuwepo ambao tumesoma sisi hapa shule ya sekondari Ziba.
Unaona miundombinu imechangia kwa kiasi gani?
Miundombinu imechangia kwa 100% kwa sababu sasa hivi kuna madarasa ya kutosha, tofauti na kipindi kile kulikuwa na madarasa machache, mitihani mnaweza mkafanya kwa shifti, lakini sasa hivi mnafanya kwa uhuru, madarasa yako ya kutosha, miundombinu ya umeme ipo, maji ya kutosha yapo kwa ajili ya kula, ya kunywa. Lakini vile vile kipindi kile tunasoma maji tulikuwa tunafuata nje, kuna sehemu, kuna bwawa lipo linaitwa Maguliati, lakini sasa hivi kuna bomba, maji ya ziwa Victoria yapo vizuri kabisa. Kwa hiyo watoto wanapata maji, kwa sababu magonjwa vile vile yanapungua, watoto wanakuwa wana concentrate darasani moja kwa moja.
Umeme,
Umeme upo, tofauti na kipindi kile tulikuwa tunatumia vibatari. Tulikuwa tunatumia vibatari au mishumaa kusomea, lakini sasa hivi umeme upo full time, unapatikana masaa 24. Haujawahi kukatika kusema kwamba shule imeishiwa luku, ni muda wote umeme upo.
maabara.
Maabara zipo za kutosha, tofauti na kipindi kile tulikuwa tunatumia darasa kama maabara, kulikuwa vifaa vinawekwa kwa ajili ya kuweza kufanya practical, lakini sasa hivi maabara zipo, ina meza zake nzuri, ina viti vyake vizuri, ina system nzuri ya sewage na kila kitu, tofauti na kipindi kile tulikuwa tuna vifaa vipo lakini havitoshelezi. Tuseme kwamba vipo lakini havitoshelezi. Ukilinganisha hata na kipindi kile, kipindi kile ilikuwa hakuna kabisa. Na maana mnajitahidi, mnaazima kutoka shule ambazo kidogo zilikuwa zina uwezo huo.
Wanafunzi wa shule hii inayoibukia kwa kasi nao wameongeza kujiamini na sasa wanaitazama Ziba kama mlango wa mafanikio.
Kwa majina naitwa John Geoffrey Kaluzi, ni mwanafunzi wa kidato cha sita, nimetokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Nipo hapa kama mwanafunzi, lakini pia shule hii ni shule ya wananchi kwa maana ya shule ya kata. Haipokei wanafunzi ndani ya kata tu, lakini pia inapokea wanafunzi kutoka nje ya mkoa wa Tabora. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichotufanyia katika shule yetu, kwa kuweza kuifanya shule yetu kuwa ya 10 kitaifa. Lakini pia asili nyingine katika mafanikio hayo ni kwamba waliishi kwa kuwasikiliza walimu na kufanya kile walichokuwa wakiagizwa na walimu kukifanya kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya shule yetu ya Ziba Sekondari. Hivyo basi sisi kama wanafunzi wa kidato cha sita tumejipanga kufanya zaidi ya walioondoka kwa mipango mikakati tuliyoiweka sisi kama darasa ya kuishia 1 ya saba. Namalizia kwa kusema this is Ziba and it's time for greatness.
Achilia mbali miundombinu ya kujifunzia kama vile madarasa na maabara, Ziba kwa sasa ndiyo shule yenye maono makubwa zaidi ya kimichezo. Michezo inayoongeza chachu ya wanafunzi kunoa bongo zao katika michezo mbalimbali. Katika mafanikio haya wala huwezi kuacha kumtaja mbunge wa jimbo hilo la Manonga, Seif Gulamali, ambaye motisha yake imetajwa kama chachu ya mafanikio makubwa ya shule hii.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Gideon Magadula, ni mwalimu wa michezo hapa Ziba Sekondari. Mimi miundombinu ya michezo tunayoiona hapa ni chachu ya mkuu wa shule kwa kushirikiana kwa karibu sana na mbunge. Mbunge ndo aliyetujengea hili jukwaa ili kuhamasisha michezo. Kupitia michezo ndo tunakuwa na taaluma bora zaidi.
Kwa Igunga kuna shule nyingine ina viwanja multipurpose kama hii.
Kwa Igunga, yani tusiongelee tu Igunga, nadhani kwa mkoa wetu hakuna shule ambayo inaweza ikaifikia kwa miundombinu bora ya kimichezo. Nina imani hivyo.
Hapa mna viwanja gani na gani?
Hapa tuna viwanja aina yote. Tuna viwanja vitatu vya football, tuna Kwa kiwanja cha volleyball, basket, lakini kiwanja cha kukimbilia athletics pamoja na handball. Viwanja vyote vipo vimekamilika. Mashindano yote ya kiwilaya yamekuwa yakifanyikia hapa. Kwa mfano timu ya hapa ya Ziba Sport timu ya kijiji imekuwa ikishiriki mashindano ya TFF haya ligi za mikoa. Mara nyingi inatumia uwanja huu, lakini vile vile mbunge mashindano yake ya Gulamali Cup tamati huwa wanafanyia hapa. Lakini pia kwa mfano sasa hivi tuna mashindano ya UMISETA wilaya. Haya hapa kambi zote, kwa kambi ya UMISETA wilaya iko hapa. Kwa hiyo wilaya inanufaika na mashindano yote yanayohusisha michezo yote ya kiwilaya mara nyingi inafanyikia hapa.
Ziba ni mfano tu wa namna uwekezaji wa serikali katika shule za wananchi ulivyojibu kwa matokeo makubwa mkoani Tabora. Kongole kwa uongozi wa serikali ya mkoa wa Tabora wakiongozwa na mkuu wa mkoa Balozi Dr. Batilda Buriani. Hakika wameupiga mwingi kama anavyopiga Mheshimiwa Rais. Hii ni Ziba Sekondari, moja ya shule za wananchi zilizofanya vizuri sana katika matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2022. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu.